Hiyo ina maana kilichotokea sasa, kocha wa fitness ameshakuja, kocha wa makipa ameshakuja, naamini na usajili bado viongozi watafanya vizuri, na wote unaona leo viongozi wote walikuwepo juu kule. Kwa hiyo timu haitakiwi, viongozi wangu wajue, haitakiwi kuiacha, tuisapoti kokote tunapokwenda.
Umemwona Akbani?
Hey, nimemwona Akpani na hata wewe umemwona alichokifanya, si umemwona? Ndo yule Akpani.
Kibu.
Wote nimewaona, au hujawaona wewe?
Wewe comment yako.
Walichokifanya wote.
Comment yako Mzaramo.
Kwenye kikosi cha kwanza mimi hao wote hawapo kwenye kikosi cha kwanza. Kwa hiyo wajitahidi wajifunze, kwa kuwa washasajiliwa Simba, wajifunze. Kibu wajifunze kwa kaka yake Boko, kapata nafasi kile kawafanyia wana Simba, wana Simba wamemuimba. Sijui kama hukumuona wanamuimba. Sasa na yeye huyo Akpani ajifunze kwa Putin au Muzamiru Yasini. Anachokifanya na yeye afanye, mashabiki tutamuimba.
Mnasema unbeaten yao muelewielewi. Wanasema katika unbeaten yao 47 kuna unbeaten tatu za Simba mule ndani, mechi tatu Simba kampa Yanga unbeaten. Una comment gani juu ya maneno yao?
Aliingia mbaya, ndio maana unaona kila tunapomwanza yeye anasawazisha. Ukiwa unaanza alafu unasawazisha, unashangilia mpaka unaondoka nyumbani, basi wewe umeishiwa. Kwa hiyo sie tupo tunavopiga, yani inavyokuwa timu yetu inacheza, sie tunaona wenyewe. Na hayo unbeaten yao inaonekana tokea mwaka jana. Umeona kwa Namungo kilichotokea, umeona kwa Geita kilichotokea. Ina maana kama vile zitakuwa nyingi, lakini nakwambia safari hii ipo, tutaona kitakachoafika.
Maliza kuambia neno moja mashabiki wenzako.
Nawaambia tu mashabiki Simba sasa ishamaliza mechi za hapa. Tuna mechi nyingine ambazo tunakwenda zetu mkoani, basi watu wa Mbeya watupokee, timu itakuja kule na baadhi ya viongozi waondoke na timu ili mradi kuwapa moyo.
Sawa. Mzaramo, hat-trick ya John Bocco unaizungumziaje?
Kawaida yake kupiga hat-trick. Si unajua akikutanaga na Ruvu kashapiga hat-trick kama tatu. Kwa hiyo mambo yote yanayofanyika hapo kiukweli katika John Bocco yeye kwa akiwa kama tawa anapiga vizuri tu hizo hat-trick.
Performance ya Simba leo unaizungumziaje? Goli 4 na Manula anaondoka tena na clean sheet.
Simba akiwa vizuri ametimia idara yote. Hakuna timu ambayo inayoweza kucheza mpira, yani ikapiga biriani ikanani. Unajua Ruvu Shooting amekuja, mpira wake kama unavyojua wanajiita Barcelona ndogo. Mpira wake ni wapasi, wapasi kwenda mbele. Sasa ina maana ukija na Simba ukitaka kucheza pasi, Simba ndo kinara wa pasi Tanzania. Hakuna anayemweza Simba kwa kupiga pasi. Kwa hiyo ina maana ukija na pasi, Simba umeingia kwenye mtego wake atakufunga. Ukicheza na Simba uzuie, Simba akushambulie. Umeona, Mungu akujalie upate sare. Umeona? Lakini ukiwa una naniu unajitahidi na wewe upige pasi kama Simba, basi utaazilika. Kapiga pasi kaazilika, na siku zote anapopiga pasi anaazilika. Pasi akitaka kupiga akikutana na wale jamaa, sio Simba.
Sawa. Bila shaka mmelipa hat-trick yao.
Ile walofunga na wenyewe kwa wenyewe. Wamekusanyana wenyewe kwa wenyewe wamecheza. Ile sawa kama unahesabia. Mimi nataka hat-trick amfunge Namungo, afunge kama timu hiyo. Kweli hapo nitakili.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba hat-trick ile haipo, lakini imehesabiwa amepiga hat-trick na ni hat-trick ya kwanza msimu huu.
Sawa amepiga, lakini wenyewe kwa wenyewe. Kwani wewe ukuona hata kupitia kwa msemaji wao? Hawa wenzetu, huyo wetu, huyo wetu, wote kawataja wetu. Na Wapemba tuliwaona wanapelekwa shopping na watu. Sasa ina maana kama wamepiga hat-trick hao wenyewe kwa wenyewe, ndio maana si hatusemi hao wamefungana wenyewe kwa wenyewe. Toka wameanza ligi, ina maana kibonde ni Singida tu. Unatakiwa wewe mwenyewe pia unayoniuliza ujiulize. Toka wameanza ligi, kibonde ni Singida tu alopigwa hat-trick na alafu wakashinda goli 4 mechi zao zote, si unaonaga matokeo yanavyokuwa? Ndio maana hata uwiano wa magoli kwa Simba na yeye unaona Simba yuko wingu wa 7 afu yeye yuko ardhini hapa, ndo kwanza anaanza kwenda.
Wanasema kilichowaponza ni wale wazungu wao kwamba walijua wanacheza na klabu Africain.
Hao ni wenyewe kwa wenyewe. Hao ni wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo wao waliopiga sie wao wala hatujumuiki nayo. Ili tuwasifie sasa, wakampige Namungo hat-trick au wampige EF hat-trick. Hapo tutawasifia.
Bila shaka Simba sasa gari linaonekana limewaka moto. Performance imeonekana kuwa bora sana leo, mashabiki mmeenjoy, lakini pia mechi inayofuata ni dhidi ya Mbeya City. Kwa kipigo cha goli 4 unaambia nini Mbeya City?
Mbeya City ajipange, ajipange. Simba inapokamilika kukiwa hakuna mchezaji majeruhi katika kikosi cha kwanza, hakuna majeruhi, basi mpira huu kuuona ni kawaida. Kwa hiyo ina maana ajipange, Simba imekamilika, labda atoke mchezaji mazoezini, baadhi ya wachezaji waumie. Kwa hiyo wakikamilika kama hivi, kinachofuata hiyo Mbungi inakuwa ya kufa mtu.
Kwa mujibu wa msemaji, lakini na taarifa ambazo zinazoendelea ni kwamba Matola anakwenda kusoma sasa. Suleiman Matola, kocha wenu msaidizi. Lakini pia Juma Mgunda kuna tetesi kwamba muda wote ataletewa kocha pale. Kwa performance ya Juma Mgunda unadhani sasa atakuwa aletewe mtu ambaye kuja kumpa support? Unasemaje?
Hiyo tetesi ya magazeti ndio haitakiwi. Viongozi wanakaa wao wakisema wamemletea mtu, sisi tutaona. Tetesi mimi kuzizungumzia tetesi siwezi. Kama Matola anaenda kusoma, Mungu amjali afike mbali. Tumekaa naye vizuri, amefanya vitu vizuri. Unajua Matola ameanza kuwalea kina Jonas Mkude, kina Christopher Edward, kina Abdalla Seseme, umeona kina Ndemla wale, kina Hussein Isiaka, Hassan Isiaka, umeona? Amewalea wote wale. Kwa hiyo ina maana kwenye Simba amefanya vitu vikubwa. Kama anasoma, Mungu amjalie azidi, arudi tena kutumikia majukumu yake.
Wape salamu sasa watani, lakini pia bila shaka hizi ni salamu kwenye mbio za ubingwa, kesho unarejesha taji lako.
Tunawaambia tu unbeaten yao tunavyoiona kila siku inayaumishaka. Kwa hiyo acha tuendelee.
Kwa hiyo
Unbeaten yao kila siku inayaumishaka. Inapocheza unaona wao wanashinda lakini mwingine anaumizwa. Kwa hiyo tunawapa salamu, tunaendelea mbele.
Lakini msemaji anasema kwamba kinachowauma ni swala la kupiga makofi kila dakika 47, kila dakika 48 kazi zinapozidi kwenda siku.
Makofi ujue hata wao yaliwauma. Si unakumbuka tulipiga makofi hapa hawajashiriki klabu bingwa miaka zaidi ya 24. Sasa tutapiga makofi tena kuzinani zile tano. Ipo siku tutapiga makofi zile tano, kuzipongeza zile tano tulizompiga hadi leo hajalipa.
Kuzirudisha tano.
Asanteni.
Haya napa.